Zaidi ya wakazi 1800 wa kijiji cha Chapakazi, kata ya Chapakazi la Kiteto mkoani Manyara wanatarajia kuondokana na tatizo sugu la maji lililokuwa linawakabili baada ya serikali kwa kushirikiana na wafadhili kutoka nchini Ubelgiji kujenga mradi mkubwa wa maji katika kijiji hicho wenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 600. Akizungumza kwa niaba ya kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka huu Juma Khatib Chum, baada ya kuweka jiwe la msingi la mradi huo, mmoja wa kimbiza mwenge kitaifa Delina Simfukwe amewataka wakazi hao kutunza mradi huo ili uweze kudumu. Mwandishi wetu Ben Mwaipaja anaripoti zaidi.
Mwenge wa Uhuru umeingia katika wilaya ya Kiteto mkoani Manyara baada ya kumaliza mbio zake wilayani Simanjiro, ambapo umezindua, umeweka mawe ya msingi na kufungua miradi 7 ya maendeleo yenye thamani ya shilingi milioni 176.
Nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Simanjiro Mheshimiwa Kambona.
Miongoni mwa miradi 9 yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 2 iliyozinduliwa na kuwekewa mawe ya msingi wilayani Kiteto ni pamoja na mradi wa maji wa kijiji cha Chapakazi ambao umelenga kuwanufaisha wakazi 1821 na mifugo 6152.
Ambapo hichi kisima ni kisima kikubwa kinachoongoza kwa hapa Kiteto, kina lita 76,000 kwa saa na utasambazwa kilomita 13 kwa awamu ya kwanza. Kwa mradi umeshafikia asilimia 76.
Na hakika kwamba mradi utakapokamilika kila mtu awe ni mlinzi wa mwenzake. Tulinde mradi huu ili uwe endelevu. Kwa sera serikali inayosema kwamba mwananchi yeyote hapaswi kufuata maji umbali wa mita 400.
Baadhi ya wakazi wa kijiji hicho walioshuhudia uwekaji wa jiwe la msingi la mradi huo wamesema kuwa mradi huo utakapokamilika utawaondolea adha ya kutembea mwendo mrefu kufuata maji kwa ajili ya matumizi yao ya nyumbani pamoja na mifugo yao.
Tunashukuru zaidi sana kwa kupata mradi wa maji. Tulikuwa hali mbaya, lakini sasa hivi tunafurahi kwa kupata maji. Kwa kweli mradi ni mzuri, uendelee.
Mradi mwingine uliozinduliwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu Juma Khatib Chum ni mradi wa barabara kwa kiwango cha changarawe kutoka kijiji cha Kiperesa kwenda Matui yenye urefu wa kilomita 32.1 iliyojengwa kwa ufadhili wa serikali ya watu wa Marekani.
Mradi huu umegharimu jumla ya shilingi bilioni 1,339,748,500.
Hali ilikuwa mbaya kwa Kiperesa, tulikuwa hatuwezi kusafiri kati ya Kiperesa kutoka Engusero kuja Kiperesa, hali ilikuwa ni ngumu sana. Sasa hivi kwa kweli ni muda mfupi sana kutoka Kiperesa hadi Matui, hali ni nzuri, unaweza ukatembea kwa muda wa dakika 20 umeshaingia Matui na hata umeunganisha na barabara kuu.
Juma Khatib Chum amewataka watu wanaotumia barabara hiyo kuitumia kwa tija na kuitunza ili wasaidie kujiletea maendeleo.
Ili tuweze kutumia kwa muda miaka mingi ijayo. Tusikubali kumwona mtu yoyote yule anakuja kuharibu miundombinu hii ya barabara, anakuja kuchimba mchanga karibu na barabara na sisi tukamwachia. Huyo ni adui wa taifa letu na hapendi mema ya taifa hili.
Ukiwa hapa mkoani Manyara, Mwenge wa Uhuru watarajia kupitia miradi 45 yenye thamani ya shilingi bilioni 7. Mimi ni Ben Mwaipaja, TBC Manyara.